Ya Yagomba TV. Subscribe, like, comment ama pia share na marafiki kwa wanahitaji kujifunza kuhusu vyakula, kitu chochote kuhusiana na masuala ya kuku. Nitafute katika 0762956366. Narudia ni 0762956366. Leo hii nataka kufunza namna ya kuweza kugundua kuku wako kama joto limezidi. Wakati mwingine joto kama likizidi ndani ya banda lako inaweza kapelekea kama kuku wanataga, wanaweza wasiweze kutaga vizuri. Kama baridi imezidi katika banda lako, kama kuku wako wanataga, ile baridi ama joto huwa inawapa stress. Kwa upande wa baridi, kuku utaona wamejikunja kunja katika banda lako. Lakini kwa upande wa joto sasa, kama kuna joto limezidi katika banda lako na kuku wako wako katika process ya kutaga, utaweza kuona mabawa yao wanapokuwa anatembea anakuwa ameyaweka namna hii. Anakuwa kuku ametembea, mabawa anatembea ameyaweka namna hii. Anakuwa anatembea mabawa ameweka namna hii. Kama unavyoona mimi nimejaribu kumfanya ili aweze kutembea, niweze kuonyesha mfano. Anakuwa anatembea huku mabawa ameweka namna hii kuku wako. Mimi hapa nimemshika mimi, ndio maana unaona kwamba hajafanya hivyo, lakini haiko hivyo kwa sababu katika mazingira niliyoweka na sasa hivi haisi joto kiasi hicho. Kwa hiyo kama una kuku wako wa kisasa wa mayai ama wa kienyeji, ukiona katika banda lako hapo wanatembea wakiwa wameweka mabawa namna hii, ile badala katika hali ya kawaida wameweka bawa namna hii hivi, basi jua kabisa joto limeweza kuzidi. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kufuata hatua ambazo unaweza kuzifuata ili kuweza kupunguza joto hilo. Kwa watakaojifunza, watakaohitaji, watakaopenda, na nikumbushe tu, epukana na matapeli. Kuna matapeli wengi sana katika mitandao hii, wamekuwa wakitapeli watu. Kuna baadhi ya watu wanachukua video zangu wanaweka kwenye akaunti zao. Tafadhali usisubscribe. Lakini kama utapenda kujifunza kuhusu mambo yote, magonjwa, kuhusu chakula kwa ujumla, unaweza ukajifunza na mimi kupitia 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV.